Anaitwa ALASK Boy au ALASK Simba. Kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri, sio mara ya kwanza na muintroduce huyo mwamba kwenu nyinyi. Ni moja kati ya vipaji ambavyo naweza kusema da kijana anajua kuandika, ana uandishi mzuri, ana melody nzuri, anaimba bongo flavor ile pure kabisa. Anatokea hapa hapa East Africa, I mean asili yake ni hapa hapa East Africa, lakini makazi yake yako nchini Canada. Ameachia EP yake kali sana, inaitwa Always and Forever EP. Ina mikwaju 8 alafu yote ya moto. Trust me, hutojuta. Sijawahi kuja hapa nikawaletea kipaji kipya au msanii mpya au msanii anayefanya vizuri alafu nikawaambia nendeni kasikilize, pengine kama ni ngoma au EP au album alafu mkajutia baadaye. Hutojuta. Trust me, na mikwaju 8 alafu yote ya moto. Kuisikiliza yote mwanzo mpaka mwisho. Nimewekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Track nambari 1 inaitwa Tabasamu, nambari 2 inaitwa Vijana. Tabasamu ni ngoma fulani kali sana, ina melody nzuri, lakini pia uandishi mzuri, ni ngoma fulani hivi ya mapenzi. Vijana ameimba, ni kama inspiration song, ameimba ili watu muinspired, mjifunze pia kwamba matumizi ya bangi, pombe, sijui nini, madawa ya kulevya sio mazuri, ni kama amewashauri. Lakini pia kuna ngoma kama Mwaka Huu, ni ngoma fulani hivi dundo ambao ukipigwa club hata kama ni hater unaweza ukatikisa hata sikio. Lakini pia kuna ngoma kama Kamova, kuna Gimme amemshirikisha Derek Clever pamoja na King Perex. Lakini pia kuna ngoma kama Tunafanana, bonge moja la ngoma. Track nambari 7 inaitwa Baby na nambari 8 inaitwa Rudi. Ngoma zote ni za moto kupita maelezo, nimesikiliza zote. Trust me, hutojuta. As I told you, uandishi kijana huwa ana uandishi mzuri sana, lakini pia melody huwa na melody nzuri. Mimi ni shabiki yake since day one. Alishawahi kuachia kazi kadha wa kadha huko nyuma na zikafanya vizuri. Kazi kama Where Are You alimshirikisha Alpha Tone, kuna ngoma kama Bado, kuna ngoma kama Staki Shobo na nyingine nyingi ambazo alishawahi kuzifanya huko nyuma na zikafanya vizuri sana. So trust me, hutojuta. Nenda kasikilize EP hiyo mwanzo mpaka mwisho, kuanzia track nambari 1 Tabasamu mpaka ya 8 Rudi, alafu uje hapa utanishukuru baadaye. Majina yangu naitwa Middle Simba, as normal as usual. Bye bye till the next time. Kasikilize alafu uje hapa uniambie.